Watu wanasema ati Waluhya hatuko pamoja. Mimi nataka kuwaambia wale wanasema Waluhya wako pamoja, waangalie hapa tumeketi. Papa wa Roma yuko hapa. Si ni Mluhya? Mluhya. Bishop Titus Khamala yuko hapa. Si ni Mluhya? Wangwe niko hapa. Si ni Mluhya? Tuambie Waluhya tuko pamoja. Tingiza vidole vidole juu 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 juu. Asante sana. Watu wetu tulikuwa tumepotea. Tuangalie mambo ya uchumi. Hapa kwetu shida ilikuwa Mumias Sugar, kusiaga sukari, kulipa wakulima, hiyo ndio ilikuwa shida yetu. Mwenye kusaidia shida yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto akafukuza walaghai, sasa Mumias Sugar inasiaka. Tuangalie Mheshimiwa Ruto, tumwambie asante. Mwisho, sisi watu wa Western tunasema 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tusimame na Mheshimiwa William Samoei. Wangapi watasimama na William Ruto tarehe 10 mwezi wa 8? Tingiza vidole ya William Ruto.
Haya.
Mwisho kabisa, Papa wa Roma, jana tumesikia juzi walimu wanasema kule Mombasa kwamba wanataka kuongeza karo ya watoto wetu katika mashule. Tunakubali kwamba kweli mambo ya kumanage shule ni ngumu, lakini Mkenya hayuko tayari kuongezewa school fees juu yake. Wangapi wanakataa hiyo maneno? Nataka niombe hiyo 60% tuambie wangojee kwanza, lakini capitation itoke kwenye ofisi ya Treasury haraka, ile capitation ambayo imekuwa approved. Lakini kuongeza karo nasema hapa hapana.
Si tunataka wenye wanajenga kina mama. Iko wengine wanaongea kule Nairobi, wanadanganywa na wakabila, hawajui ile shida ya maendeleo ambayo tuko nayo katika mkoa wa Magharibi. Hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi kwa ujumla, kwa miaka nyingi wale ambao wamekuwa kwa uongozi wametudhulumu, wametudharau. Lakini sasa mara hii kupitia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa mara ya kwanza tumeona kwamba maendeleo inaanza kuingia katika kaunti yetu ya Kakamega na Western Kenya mzima. Si namna hiyo? Mkienda pale level 6 kazi inaendelea. Mkienda Bukhungu si kazi inaendelea. Hii barabara yetu ya kutoka hapa Lurambi kwenda Navakholo mpaka Musikoma inaitwa C41. Si inawekwa lami? Si matingatinga iko pale? Ukienda kule Lugari, barabara kutoka Turbo kwenda mpaka Sikhendu si inaendelea? Ukienda kule Bungoma si barabara inaendelea? Ndio maana tunasema sisi kwa mara ya kwanza tumeona maendeleo na pesa kutoka serikali kuu ikiteremka kutoka kule kuja hapa mashinani. Hata huyu Bishop Khamala nimemwona anaweka stima, si anaweka? Na wabunge wote si wanaweka stima? Miradi ya maji si iko kila pahali? Sasa sisi tunaambia wakabila kwamba sisi tutasimama na William Samoei Ruto, si namna hiyo? Na sisi tunaambia wakabila, unajua Gachagua alienda akamwambia watu waende maandamano, wakakataa. Wakamwambia tuende, hatuwezi enda, tuchome mali yetu. Yeye akajua, akajificha, akadanganya Kalonzo na Maraga wafanye nini? Waende. We Kalonzo, nakuambia kwanza, ulidanganywa tuende ufanye harambee ya president, ukapata shilingi 40 million, ukasikia aibu, ukaambia watu andika tu pledge hata kama hutoi, ati wewe unataka kuwa presidential candidate. Pledges ati unasema watakuchangia 97 million. Hao watu wa mlima walikuwa wanakudanganya utakuwa president, mbona hawakukuja kukuchangia pesa? Kwanza umeonekana wewe hauwezi hata kuleta pesa, umeshindwa. Wakakudanganya ukaenda maandamano. Kwenda maandamano ulikuwa na Maraga na watu wengine tatu wanakusindikiza hapo nyuma. Kitu ikitokea kidogo unarudi kwa gari. Sisi Kenya tutaongozwa na muoga bwana. Hiyo kazi wewe hauwezi bwana. Hauwezi pambana na William Samoei Ruto bwana. Wewe mambo yako tunamaliza asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Na mimi sitaketi kabla sijawaambia watu ya Lurambi kwamba kule chini Kakamega tunaangalia uongozi wa Kakamega County. Kule juu Likuyani sisi tumesema tumefunga ikamba ya county government ya Kakamega na governor wetu ni Fernandes Barasa. Hebu nione mikono ya Fernandes Barasa. Aya, William Ruto. Italaji.
Na mimi ninajua ukisaidia mama umesaidia jamii. Wacha niwaambie, huyu mbunge wenu yeye anafanya kazi na Mheshimiwa Rais. Hii kazi yote mnaona inaendelea, Huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto, na ndio kwa maana hata hapa, si hapa peke yake, ukienda Kenya mzima barabara zote zile zilikuwa zimekwama sasa zinaendelea. Ni kweli ama si kweli? Ikiwemo ile barabara inatoka Rironi kuja Mau Summit, ikuje hapa Kakamega, iende mpaka Malaba. Huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto katika maneno ya stima. Huyu mbunge wenu anashirikiana na William Ruto katika hafla ya masomo. Mimi nimesikia mbunge wetu akisema walimu walikuwa wanataka waongeze karo. Mimi nataka niambie walimu hivi, katika bajeti hii ambayo tulipitisha juzi, tumeweka pesa bilioni 70, 784.5 billion Kenya shillings katika sekta ya elimu, ili watoto wetu waweze kupata pesa kwa mashule, waweze kusoma. Kwa hivyo wasijaribu kuongeza karo. Na katika hiyo budget bado Mheshimiwa Rais na huyu mbunge wenu ameweka pesa ya kuongeza walimu wengine 24,000 ili watoto wetu waendelee kusoma. Huyu William Ruto chini ya miaka 3 yeye ameandika walimu 100,000 na sasa anaandika walimu wengine. Huyu William Ruto, zile soko zetu ambazo zilikuwa zimekwama, William Ruto ameanzisha soko mpya. Hii stadium yenu ya Kakamega William Ruto anajenga. Level 6 hapa William Ruto anajenga. Kazi ambayo William Ruto amefanya, hakuna kiongozi ambaye amefanya kazi kama hiyo. Na ndio kwa maana sisi tunasema William Ruto lazima tumpatie term ngapi? Lazima tupatie William term ngapi? Wangapi wanasema William Ruto two term, two term, two term? Wale wakora walisema watu waende maandamano hapa Kakamega, mlikataa mkasema hakuna maandamano. Wacha niwaambie wale ambao wanasema maneno ya maandamano ni watu wapuzi sana, ni watu ambao ni washenzi. Wakati tulikuwa tunataka wakuje Kakamega hapa watusaidie, walishindwa kukuja. Wakati tulikuwa tunataka wakuje wasaidie akina mama, walikataa kuja kusaidia akina mama. Waachane na sisi. Kenya hii sisi kitu tunataka ni maendeleo, na mtu ambaye atatuletea maendeleo hii ni Rais William Samoei. Rais William Samoei.
Watu wa Mulembe Nation, mlikuwa mnasema ya kwamba leaders ndio wamegawanya nyinyi, lakini kwa wakati huu tuko na Mheshimiwa Speaker Wetangula ako kwa broad based government. Tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako kwa broad based government. Tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ako broad based government. Wanasema serikali ni moja. Sasa nyinyi watu wa chini, nataka kuambia kuna serikali imewaipatia nafasi watoto wenu kama serikali ya William Samoei Ruto. Hawa watoto wetu wanaweza kuwa wabaya, hawa watoto wetu wanaweza kuwa ni wazee, lakini wacha niwaambie, wao ndio tuko nao kwa serikali, hakuna mwingine. Mkitoa hao, wengine wataingia kwa hiyo serikali. Na nataka kuwapatia lesson kidogo. Ukienda kwa any election, unaenda kuchukua serikali ama uingie kwa serikali. Ndio maana Raila Amolo Odinga wakati amekuwa akienda kutaka serikali hakuwa anapata serikali, na akishindwa kupata serikali anaingia kwa serikali. Yeye ndiye alijua siasa kabisa, na ndio maana saa hii serikali ya broad based government imeletwa pamoja na William Samoei Ruto. Mkitaka maendeleo stima, muende kwa serikali. Mtapatia William Ruto kura?